Na kocha tena, ikiwezekana hata mechi ya kesho kutwa dhidi ya JKT Tanzania tunakwenda kucheza bila hata ya kocha tena, tunaweza tukacheza tukamaliza msimu mzima bila kuwa na kocha. Yanga hii nimekwambia, yani wachezaji wenyewe waamue kujiongoza hata pasipo kuwa na kocha, bado tunapata ushindi.
Brother,
Tuna kikosi bora ambacho hakijawahi kutokea duniani.
brother,
Na hisi nyenyewe wakati tunakuja pale nje mmetuambia kwamba mnakwenda kukutana na Kengold ambao ametoka kusajili. Sasa nikasema kusajili kupo aina nyingi, unaweza ukasajili hata laini za simu.
brother,
Walisema si Morrison mwenyewe kawauzia wenzie, kawauzia wenzie jumba bovu.
brother,
Morrison kawauzia jumba bovu wenzie. Haya, nitafutie leo Morrison kama yupo.
brother, naomba niongee kidogo.
Jana wakati wanafanya warm up hapa jana usiku, mlimuhoji yule kocha wao, amesema Morrison sio ana mafua, sijui ana mbavu zimembana. Yule kawauzia jumba bovu wenzie, mwenyewe hayupo. Yaani nilitaka hizi 6 6 6 6, ilitakiwa huyo na Toto Tundu Morrison awemo, lakini kawauzia jumba bovu wenzie, mwisho wa siku hayumo. Kwa hiyo tuambie mchezo tushamaliza.
Mzee wa Utopolo,
Yaani kila mtu anayekuja hapa lazima ale 6 6 6.
Mzee wa Utopolo, nataka tuzungumzie mbio za ubingwa msimu huu kati ya Yanga na Simba wanavyofukuzana katika kilele cha msimamo wa ligi.
Na nikwambie mimi ubingwa uko pale pale. Yaani kama ni kula kidume kinacheleweshewa kula tu. Ubingwa uko pale pale. Mtoto wa Mudi mechi ya tarehe 8. Unajua unataka nikwambie sisi tunakwenda kutangaza ubingwa tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa tatu, tarehe 8 mwezi wa tatu nitakapokutana na wale wabwebwaji wale na kwenda kumdunda Benjamin Mkapa, natangaza ubingwa pale pale. Niwaondoe hofu mashabiki na wanachama wa Yanga. Ubingwa kwanza, mimi sio unaenda kutafuta ubingwa. Mimi ndo bingwa mtetezi wa makombe yote mawili, yani ya ligi kuu pamoja na FA. Sasa nakwenda kutangaza lini ubingwa wangu? Tarehe 8 mwezi wa tatu. Yani hiyo mtoto wa Mudi yatake sitake, tarehe 8 nakwenda kubichua benchi zima la ufundi lile. So namsifia yule kocha, anasema yuko vizuri, ataingia kwenye 18 zangu. Nimekwambia Yanga hii imewaka mpaka imelipuka hii. Mtoto wa Mudi tarehe 8 labda asilete kikosi pale Benjamin Mkapa, ila kitia maguu tu tarehe 10 na tarehe 8 ya mwezi wa tatu naenda kumshushia tsunami na kwenda kudondosha benchi zima la watoto wa Mudi. Yule kocha wamwandalie kimbinyiko mnamo tarehe 8 ya mwezi wa tatu na kwenda kumshushia tsunami yule. Nimekwambia hivi, nawaomba marefari wachezeshe mpira fair, afu tuone sasa. Huwezi wachezaji wamewakotokota kina Debola uje ulinganishe na kikosi cha mabilioni ya pesa hiki hapa hiki. Haya, watuambie sasa hivi leo kasimamia nani hapo? Wachezaji wenyewe wanajiongozea wenyewe tu. Ni jinsi gani kwamba sisi aka ma professional tuna kikosi cha matilioni ya pesa. Huwezi kunishinanisha na mimi wale kile kigenge cha wahuni kile, ndugu zanguni. Baba ananizidi, alikuwa ananizidi point ngapi? Alikuwa ananizidi point 1. Sasa hivi nani anasimama anaongoza msimu wa ligi? Utofauti ni kwamba nikimdukunyua mimi naongoza point 2. Akinitoa pale juu naongoza point 1. Sasa mwambieni mtoto wa Mudi kwamba naomba endelee kuongoza point moja moja hiyo hiyo mpaka atakapokwenda kukutana naye tarehe 8 mwezi wa 3. Hiyo tsunami nakwenda kumshushia pale kwa Mkapa. Haki ya Mungu nakwenda kubichua benchi zima lile la ufundi wa watoto wa Mudi. Sisi hatuboi kama unavyoona tuna kikosi cha material ya pesa kaka. Hivyo Ramovic tunamtakia kila la heri. Mimi Ramovic uongozi wa Yanga. Kuhusu Ramovic simdai kitu chochote mimi. Mimi ninavyoona kina Ziziki wapo, kina Pacome wapo, kina Max Nzengeli wapo. Yaani mashabiki wa Yanga ndio upige kifua useme kwamba tuna kikosi bora na kikosi cha mabilioni ya pesa. Tunatetea ubingwa wetu, tunaendelea kuibagiza makao makuu ya klabu. Nani kama Yanga hakuna, nani kama Yanga hakuna.
Hakuna.
Pilipili ya shamba ya wawashia nini?
Ya nini? Pilipili ya shamba ya nini?
Pilipili ya shamba ya wawashia nini?
Pilipili ya shamba ya
Pilipili ya shamba ya wawashia ne, ya washia nene.
nini?
Oh, mwana.
Nilikuwa nasemaje? Unajua hii Yanga hata kama angekuwa mzee Magoma kocha ingeshinda. Hata kama angekuwa mzee Magoma au nani mzee wa Utopolo, Yanga ingeshinda. Na sasa hivi tushaandika tena faili jipya la 6 6 goli.
6
Yaani 6 achana ile gusa achia, tushaiacha kwa sababu ashatuacha ndugu zetu.
6 6.
Sasa hivi tuna 6 goal. 6
Go. Ningependa sasa kufahamu, mmeshinda leo kwa idadi kubwa ya magoli. Kuelekea michezo ambayo inafuata, kampeni yenu ni ipi katika kuisupport timu yenu ili iendelee kupata matokeo na mchukue kombe la NBC League?
Na nikwambie katika mechi zangu zote ambazo ziko mbele yangu zimebakia mechi kama Dar es Salaam hapa zimebakia mechi. Maana kituo kinachofuata namfuata Masau Bwire, nikitoka kwa Masau Bwire narudi hapa na KMC, nikitoka kwa KMC namfuata yule Mashujaa, nikitoka kwa Mashujaa namfuata yule nani yule Pamba. Kwa hiyo mechi ambazo zimebakia mpaka sasa hivi Dar es Salaam ni 4 na zile za ugenini 2. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga tuendelee kuisupport klabu yetu, tuwasikilize wale wahuni. Wale wahuni wanataka watutoa kwenye reli, na tunasema kwenye reli hatutoki, mtindo wao tushaushtukia kwamba mechi zote ambazo naona ziko 6 kabla sijakutana na mtoto wa Mudi mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3, kabla sijakutana naye nataka hizi mechi Zote sita zini wambe wambe wote hawa. Ina maana katika mechi sita nikishinda zote hizi ninakuwa na alama kama 10 na ngapi? Kama 18. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga tuendelee kuipambania klabu yetu, na kama mnavyoona timu ambao kocha kaondoka jana, leo hii kocha kaingia usiku na bado tumepata ushindi wa 6 6 6 6. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba timu iko bora, kama unavyokueleza kwamba timu hii hata ukanipa mimi bado nakaa pale, yani timu ina perform na inapata matokeo.
Sio wewe mzee Magoma.
Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga wasiwasikilize wale wafu wanaobeba kwenye msimamo wa ligi.
Kocha mzee Magoma.
Kama unavyoona sasa hivi hata ukiingia kwenye mitandao kwa magoli yao yote ya Kengold, huwezi ukasikia kuna timu inalalamika, lakini ingekuwa mechi ya Toto Mudi sasa hivi ungesikia watu wanalalamika kwamba Toto la Mudi limebebwa limebebwa limebebwa. Sometimes hata marefa wenyewe nimeliona, unajua ile inaitwa wazungu wanaitwa one mistake one goal. Sijui nimeelewana. Dia leo alikwenda kama kiungo, mwisho wa siku sasa alikwenda sana mbele. Sasa Kengold walivyoona Diarra amekuja mbele wakapiga ile mipira inaitwa chop, ukaenda mbele zaidi. Kwa hiyo ligoli ambalo inaitwa one mistake one goal. Hata kule nyumbani kwa waga tunasema nyewe afungi tu kibahati mbaya. Kwa hiyo sasa hawa Kengold naweza nikakwambia ukiwa hata kama wewe hata angekuwa golikipa kutoka duniani kwa umbali ambao alikuwepo Diarra na kwa jinsi alivyo mchezaji wa Kengold, kwa jinsi ule mpira alivyochop, yani hata kama ungekuwa hata angekuwa ni nani lazima angefungwa. Kwa hiyo tuambie mashabiki wa Yanga kwamba hii imefanyika one mistake one goal. Unajua unapofungwa magoli kama yale ukiwa umesogea mbele, kwa hiyo ina maana inakuwa ni bahati mbaya, siku nyingine unajifunza kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo wamechukua advance, lakini naweza nikasema hata Kengold wenyewe wataenda kutangaza hata huko huko wanakokwenda Mbeya kwamba mnamo tarehe 5 tulipata goli moja la futa machozi dhidi ya kikosi cha wananchi mabingwa. Yani kwanza unapopata goli kwenye timu ya mabingwa kama mimi kaka, lazima ukasimulie mbele ya safari. Yani hii watakwenda wanaiota mpaka hata kama watabaki kwenye msimamo wa ligi msimu ujao, watakuwa wanasimulia kwamba mnamo tarehe 5 tulipataga goli la katikati ya uwanja himo, sijui unaelewana sijui. Kwa hiyo we Kengold kaingia kwenye 18 zangu kala 6 6 6 6. Kwa hiyo sasa tunasubiri sasa aje mwingine anayekuja na hii mechi kitoka kinachofuata JKT Tanzania. Mechi hii imeisha. Kwa hiyo Morrison kilichomponza kamdomo kamdomo kamdomo. Kwa hiyo Morrison huyu aache kuwauzia wezie nyago, anawauzia wezie nyago afu mwisho siku kwenye mechi usike yeye acheze. Sijui nielewana sijui. Unajua unapotangu watoto wa Mudi, mtoto wa Mudi huyu ambaye anaongoza kwa pointi moja mpaka sasa hivi, nasema endelee kuongoza, nasema mtoto wa Mudi endelee kuongoza pointi moja moja hiyo hiyo mpaka nitakapokwenda kutana naye mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3. Mtoto wa Mudi yule kama na kikosi bora bwana, tarehe 8 mwezi wa 3 sio mbili, sio mbali ndugu zanguni, maana jana walifanya mpaka sherehe huko mtaani, wanashangilia, wanasema Yanga inakwenda kucheza tarehe 5 dhidi ya Kengold ikiwa ina kocha. Kwa hiyo kwa mpira ule wa tarehe 5 Yanga haiwezi kwenda kupata matokeo. Sasa tuwaulize, tumepata matokeo ama tujapata matokeo? Nimekwambia sisi hatujawahi kufeli.